Habari za sasa hivi kwa majina. Naam, ndugu zangu wa Tanzania, kwa majina naitwa Bwana Ahmed Kombo. Ni mambo machache tu ambayo ameniweka hapa hii leo katika kipindi chetu, na lengo langu ni kuweza kufafanua kidogo. Kwanza nitumie fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumwombea Rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, pia kumwombea mwenezi wa Chama cha Mapinduzi, kumwombea katibu wa Chama cha Mapinduzi, kumwombea Mzee Kinana na kumwombea na viongozi wengine wote waliokuwepo wakiongozwa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Lengo la kuombea Mungu awape afya njema. Pia namuombea hata mzee wangu Mbowe, Mungu ampe afya njema kwa sababu ni mpinzani katika taifa hili. Pia tunamuombea ndugu yetu aliyeingia hii leo, ndugu yetu Tundu Lissu akaribie. Msiseme kama Mbowe na Lissu ninawadhihaki, siwadhihaki, ila nazungumzia tu ukweli ambao uliokuwepo. Kikubwa niseme tu kitu kimoja kwamba tahadhari yangu na kauli yangu kwa Watanzania hii leo, tunaona mwenendo anaoenda nao mwenye nani, ndugu yetu mwenezi wa CCM Taifa Paul Makonda ni mwenendo mwema, mwenendo mzuri, mwenendo ambao kutaka hoja, na tunahitaji Chadema kwa kuwa Tundu Lissu amerudi, kwa sababu Chadema mtu ambaye kidogo akizungumza anasikika ni Tundu Antipas Lissu, alafu anafuata mwenyekiti wake Freeman Mbowe. Kwamba makamu mwenyekiti ana power kwenye Chadema na ana power kidogo kwa wananchi, lakini kwa sasa nachojaribu kuwaambia kwamba waende kwa tahadhari, waende kwa hekima, kwa sababu wakienda kwa kutumia jazba kwa sasa jinsi tulivyo, nina imani tutakosea siasa yetu, hususan hao wenzetu wa upinzani. Mimi CCM nawaamini sana, ni watu ambao wako makini sana kwenye siasa zao, hata jazba mara nyingi huwa hawana, isipokuwa upinzani asilimia kubwa, mimi nawajua baadhi ya vijana wanakuwa ni watu wenye mihemko, watu wenye jazba. Waifuate tu CCM ya, yani waifuate tu yani mfumo wa CCM. Mfumo wa CCM utawasaidia Chadema kuweza kukaa katika mstari. Kwa sasa sioni nani wa kumlinganisha na Makonda katika chama cha Chadema. Nasema tu ukweli. Mimi nasema tu kwamba namtaja huyu jamaa kwa sababu ni mtu ambaye ni mtu anajiamini sana. Chadema kama Chadema kiboko yao ni Paul Makonda. Hili nawaambia uwazi. Makonda ndo kiboko yao na hakuna mwenye hoja hivi sasa kwa Paul Makonda. Na niwapongeze tu CCM kwa kuliona hili. Si Tundu Lissu, si Mbowe, wala si yeyote, nazungumza uwazi. Hakuna mwenye kauli inayosikilizwa na wananchi zaidi ya Paul Makonda. Paul Makonda ni mtu ambaye ana ushawishi, Tundu Lissu mwenyewe hafikii. Paul Makonda ndo amekuja kuwanyosha vyema kwenye siasa. Kwa maana kuwanyosha vipi? Kwamba kushindana vyema kihoja. Na katika kukubalika kote, Makonda anakubalika kuliko Mbowe. Makonda anakubalika kuliko Tundu Lissu. Makonda anakubalika kuliko hata huyo Heche, kuliko Lema, kuliko mtu yoyote. Acheni hasira Chadema. Ila ukweli ndio huo. Kwa sasa nikiingia katika mtizamo wangu mimi binafsi kwamba, na nikiingia kwenye data zangu nikijaribu kuangalia katika mifumo yangu binafsi na nikiangalia ripoti zangu na habari ama documentary ambazo nimeziandaa, makala ambazo nimeziandaa tofauti mimi kama mimi kwa ajili ya kuweza kujifundisha mimi mwenyewe binafsi, naona hakuna mwanachama wa chama cha aina yoyote zaidi ya CCM ambaye anaweza akampiku Paul Makonda au mwenye hoja. Tundu Antipas Lissu hana hoja yoyote mbele ya Makonda. Nazungumza wazi. Msiseme nimetumwa na Makonda, sijatumwa na Makonda, nazungumza wazi. Nyinyi ambao ni wageni kunifuatilia mimi, nendeni katika vipindi vyangu vilivyopita. Nimewazungumzia sana Chadema. Sana. Kwa sababu siasa ya chama cha upinzani cha Chadema, kama Tundu Lissu alivyoweza kuzungumza kwa wanatofautiana katika mitizamo. Hivi chama, mlengo wa chama ni mmoja. Huu ni udhaifu mkubwa kwenye chama cha Chadema kwamba makamu mwenyekiti anathibitisha uwazi kuwa yeye Na mwenyekiti wake wanatofautiana mitizamo. Je, chama kitakwenda kwa mnyororo mmoja? Chama hakiwezi kwenda kwa mnyororo mmoja kwa sababu wanatofautiana kwenye mitizamo. Ili muweze kufanikiwa, kwanza lazima mujoine akili zenu, muangalie kitu hichi kimoja. Mkishalenga mkafanikiwa kwenye mafanikio hayo, ndio pale sasa mnakuja na mtizamo wa pili. Huu ni udhaifu mkubwa sana makamu mwenyekiti kuzungumza uwazi kwamba yeye na mwenyekiti wake wanatofautiana mitizamo. Ni uwazi kwamba bado hakuna mtu ambaye atamfikia Paul Makonda kwenye hii sekta ya uzungumzaji, na hata kwa kukubalika. Ndio maana hivi sasa angalieni kampeni ya Chadema iliyofanyika miezi kadhaa nyuma ama mwezi nyuma, na angalieni hii ziara anayofanya Paul Makonda, mtapata jibu. Kitu gani ambacho kimepokelewa kwa jamii? Kilichopokelewa kwa jamii ni kile kinachofanywa na Paul Makonda, kwa sababu anawagusa moja kwa moja wananchi na anamaliza kero. Chadema hawamalizi kero, Chadema wanalalamika. Ndio maana yeye binafsi Paul Makonda alisema ni chama cha watoa taarifa. Yeye hatoi taarifa, yeye anakwenda sehemu kama jambo liko chini ya uwezo wake analisolve. Makonda jambo akiona liko na kiongozi wa serikali anapiga simu. Hii nafasi Chadema mungeitumia kuwapigia mawaziri simu, tungewaona kweli, na mlikuwa mna haki ya msingi kuwapigia mawaziri simu. Waziri, hapa kuna shida 1 2 3, mkaweka live kama anavyofanya Makonda. Hii nguvu mlikuwa nayo kwa sababu mawaziri tulionao wanatumika na watu wote. Msitafute hoja ya kwamba Makonda yeye kama Makonda anawatumia kwa sababu anatoka Chama cha Mapinduzi tu peke yake. Ni kweli ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi kabisa, sikatai wale mawaziri, na kilichoweka pale ni Chama cha Mapinduzi, lakini unapokuwa kwenye uwaziri haimaanishi watatumiwa tu na Paul Makonda peke yake. No, hata nyinyi Chadema mkiwa na shida nao mnaweza mkawatumia. Nendeni mkabadilishe mfumo, Makonda kawafungulia njia ya kuweza kuiendea siasa ya hivi sasa. Siasa lazima iwe na mabadiliko, lazima mkiri, kwa kuwa hamuna waziri, hamuna kiongozi yote kutoka Chadema, basi kubalini kwenda na wale wale wa CCM. Kwa hiyo niseme kwamba Tundu Lissu kwa mtizamo wangu mimi bado hana hoja za kumshinda Makonda. Mwenyekiti Mbowe kwa mtizamo wangu mimi nasema bado hana hoja za kumshinda Makonda. Nikitizama kwa hakuna kiongozi yoyote wa Chadema ambaye atakuwa na hoja za kumshinda Makonda. Hakuna. Hakuna kabisa. Hapa sitaki nimzungumzie Chongolo kwa sababu Chongolo ni next level, next level niseme kwamba yeye ni mkubwa zaidi. Ushanifahamu? Mzee Kinana ni mkubwa zaidi. Dr. Samia ni mkubwa zaidi. Dr. nani Hussein Mwinyi ni mkubwa zaidi. Namzungumzia mtu wa hapa katikati tu hapa, ambapo kwa wao nafasi ya Paul Makonda kwa Chadema ni sawasawa, ni zaidi ya nafasi ya mwenyekiti wa Chadema. Kwa hivi vitu lazima mjifunze, hivi vitu lazima muangalie. Makonda na Chadema, Makonda ana nguvu kuliko Chadema. Sizungumzi chama kwanza, nazungumzia tu Makonda kama Makonda na Chadema. Makonda automatically ana nguvu kuliko Chadema. Kwa hiyo hapa najaribu kuweka wazi kwamba Tundu Lissu, Mbowe, sijui nani, mwanachama wa chama cha upinzani wa aina yoyote, hakuna mwenye kumshinda hoja Paul Makonda.